Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wote mahali kokote mliko. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa neema yake katika siku ya leo. Ninao ujumbe wa neno la Mungu, naomba tukajifunze. Ujumbe huu unatoka kitabu kile cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 20 hadi 21. Yeremia sura ile ya 15 mstari wa 20 hadi 21, neno la Mungu linasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi ni pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Neno hili la Mungu linatufundisha habari za Mungu anapotokea kumsaidia mtu wake. Katika maisha wakati mwingine unaweza kukutana na maadui wa ajabu sana. Unaweza kukutana na wengine wanadamu tu wanakutisha. Inawezekana kwenye ulimwengu wa roho kwa ndoto unatishwa na majoka, unatishwa na nguvu za giza. Wakati mwingine ni mizimu au nguvu za giza za namna mbalimbali. Lakini naomba nikwambie neno hili ya kwamba yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayeweza kukuokoa, yuko Mungu anayeweza kukukomboa, yuko Mungu anayeweza kukutoa kwenye maangamizo ya namna mbalimbali. Katika maisha yako hakikisha unaambatana na Mungu Baba katika Kristo Yesu na utakaa salama kabisa. Ukiona kuna hatari mwite, ukiona kuna hali ambayo huielewi mwite na atakusaidia kabisa. Neno hili la Mungu lina mambo mengi ambayo linatufundisha. Jambo la kwanza linasema ya kwamba adui zako watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini adui hawatakushinda? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Hakikisha una sifa za Mungu kuwa pamoja na wewe. Hakikisha una sifa za Mungu ili akuokoe. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba yuko pamoja na wewe ili afanye mambo haya. Jambo la kwanza, ili nikuokoe. Jambo la pili, ili nikuponye. Jambo la tatu, nikutoe katika mikono ya watu wabaya. Kwa Mungu anaweza akatokea ili akuokoe dhidi ya huyo adui. Mungu anaweza akatokea ili akutoe kwenye mikono ya watu wabaya. Mungu anaweza akatokea ili akukomboa. Kukomboa inahusisha na vitu vyako. Anaweza akatokea aikomboe ndoa yako, maana yake ilishikiliwa. Anaweza akatokea akomboe biashara, akomboe uchumi wako. Mungu atatenda hakika. Mungu ataonekana hakika, maana yeye ni Alfa na Omega. Liamini neno hili la Mungu na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo naomba nikupe nafasi ndugu yangu, ukaombe mbele za Mungu, mwambie Baba Mungu, naomba uniokoe. Baba Mungu, naomba unikomboe, komboa uchumi wangu, komboa ndoa yangu, komboa familia yangu. Baba Mungu, ninaomba unitoe kwenye mikono ya watu wabaya. Inawezekana wako watu wabaya wanakaa vikao, inawezekana wako watu wabaya wanapanga mipango mbalimbali mahali mahali, lakini Mungu aliye hai anaweza kukuokoa wewe. Leo mwite katika Kristo Yesu na utamuona Mungu. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta rafiki yangu huyu anayenitazama siku ya leo. Mungu Baba, naomba ukamuokoe. Naomba ukamuokoe kwa damu ya agano ya Yesu Kristo. Naomba ukamuokoe dhidi ya wachawi, kamuokoe dhidi ya waganga, kamuokoe dhidi ya washirikina, kamuokoe dhidi ya wanadamu wabaya wa kila namna. Baba, kamkomboe katika maisha yake, ikomboe ndoa yake, komboa uzao wake, komboa watoto wake, mkomboe e Bwana katika jina la Yesu. Kama yuko kwenye mikono, yuko kwenye mawindo ya nguvu za giza, neno lako linasema ambalo tumejifunza ya kwamba utamtoa katika mikono yao wenye nguvu. Baba, kamtoe kwenye mikono ya adui. Kama yuko kwenye mikono ya matambiko ya mazindiko ya nguvu za giza, Mungu uliye hai, naomba ukamtoe ndugu huyu atoke huko katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, maana wewe ni Alfa na Omega, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Kamlinde, kamtetee, kampe neema na uzima katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Peter Michael Mabula. Tenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Endelea kumpenda Yesu, ishi maisha matakatifu. Amen. Amen.